Yes, mtazamaji, hii ni IBM. Kama kawaida tumedumu kuelezea mambo ya kizalendo. Uzalendo ni nini? Mwalimu atakwenda kufafanua zaidi na zaidi ni kwa nini leo tumekuja kukukumbusha kwamba jambo la uzalendo. Mimi naitwa Deogratias Festo Diofu. Dakika chache zijazo nitakwenda kumkaribisha mwalimu na ataelezea mambo mbalimbali ya kizalendo. Lakini kuna mambo ambayo yamepata kujitokeza hapa Tanzania na yanahusisha Watanzania, na sasa sijajua ni kwa nini wameyafanya, ni wakina nani hao, na ndiyo maana tumekuambia leo tunakuletea maana ya uzalendo na ni nani ambaye amesababisha uzalendo ukatoweka kwake. Ibana, karibu sana mtazamaji, twende pamoja. Hii ni IBM YouTube, unaweza kutupata basi kwa namna hiyo, lakini pia unaweza kusubscribe basi ukaweza kupata taarifa zetu kadha wa kadha. Basi pasipo kupoteza wakati, ni ende moja kwa moja kuweza kumkaribisha mwalimu na atajitambulisha ni mwalimu wa nini, alafu tutaendelea. Mwalimu, karibu sana sasa.
Umenidaka leo eh?
Nimekudaka sasa maanake nimeona unataka kukacha, nikasema sasa ngoja nikutafute kwa udi na uvumba, na hatimaye sasa nimekupata mwalimu.
Aha. Eh, eh. Mm, mm. Ndiyo, ndiyo. Mm.
Mtazamaji sasa angependa kufahamu kwa majina.
Yeah. Endelea, endelea tu. Mimi nakusikiliza bwana. Nakusikiliza vizuri sana. Eh?
Sawa sawa, mtazamaji, tunaelezea uzalendo.
Eh.
Unajua unaweza kupoteza uzalendo licha ya kwamba unaweza kuwa ni raia wa nchi fulani, kwamba kwa mfano mimi ni raia Mtanzania, yani Mtanzania halisi, lakini licha ya kwamba katika mwonekano wangu mimi hapa naonekana ni Mtanzania halisi, lakini ndani roho yangu inakuwa si ya kizalendo, yani inakuwa nimekopi, yani nimechukua roho ya watu wa nje, yani nje ya Afrika, yani ya kibeberu, jambo ambalo si zuri.
Yeah. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Inabidi uoneshe uzalendo katika pande mbili, nje na ndani.
Mm. Yeah.
Sasa unafahamu ama unajua nini maana ya uzalendo?
Mm.
Mwalimu atakwenda kufafanua zaidi na ni kwa nini amekuja kukuelezea swala zima la uzalendo.
Mm. Mm. Yeah.
Ipo sababu. Mwalimu, karibu sana.
Naam.
Sasa mtazamaji anatamani sana kufahamu ni mwalimu wa nini, halafu tuendelee.
Asante sana. Mimi nashukuru. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, wa neno la Mungu.
Ndiyo, mwalimu wa neno la Mungu, ndiyo
Lakini neno la Mungu na uzalendo vinaenda pamoja.
kabisa.
Sisi sio wale walimu wa kwamba wazungu walituletea dini, halafu dini sasa ina mbona unanikata na kamera yako bwana?
Najaribu kukuweka sawa sasa mwalimu. Unaweza kuendelea sasa mwalimu. Ehe.
Sio wale walimu ambao tunasema wazungu walituletea dini na baada ya kuileta dini basi kuanzia hapo basi ikawa tumesahau mambo ya kizalendo. Hapana. Lakini uzalendo ni nini? Uzalendo kwanza ni kuifia nchi yako. Uzalendo sio kuikimbia nchi yako. Ndio maana leo unapoongelea wazalendo waliofia kwenye nchi zao, ukiangalia kama mtu kama Patrice Lumumba alikuwa ni mzalendo aliyefia kwenye nchi yake ya Kongo. Umeona, yani anasema yes, Muammar Gaddafi yeye alikataa kuondoka ingawa alipewa hifadhi.
Na Muammar Gaddafi.
Watu walimuita watu mbalimbali. Umeona mpaka nafikiri mpaka mzee Museveni alimwambia ondoka huko, waachie hao wapigane, alafu wakimaliza wewe nini, lakini akakataa akasema mimi nitafia kwenye nchi yangu kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Libya, mpaka damu yangu ya mwisho itamwagikia Libya.
Ndio. Ndio. Libya.
Hao ndio wazalendo ambao tunaowaongelea.
Wakina Thomas Sankara.
Thomas Sankara ameuawa ndani ya Burkina Faso au wengi wanapenda kuita Burkina Bay.
Burkina Faso. Burkina Bay.
Ameuawa ndani ya Burkina Faso, lakini unaona ulikuwa pia ni nini?
Ndio.
Ni uzalendo. Uzalendo sio kukimbia nchi. Kwa mfano tunajaribu kuangalia hapa Bwana Diofu, naomba na mimi nishikepo hii kamera. Kwani wewe unashika peke yako bwana?
Haya, sawa sawa.
Kwani mimi nikishika kuna dhambi?
Hiyo haina shida mwalimu.
Haina shida. Sawa sawa.
Cha msingi tu ni ujumbe ufike kwa watazamaji.
Ujumbe ufike, sawa, na tunaamini unafika.
Mwalimu. Mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu, niko naye hapa mtazamaji, anaelezea mambo ya kizalendo.
Ndiyo.
Ipo sababu ni kwa nini amekuja kukuletea ama amekuja kukufundisha uzalendo ni nini na nini ambacho kimesababisha kukuletea uzalendo.
Mhm. Mhm. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Mwalimu, Karibu sana, ipo sababu.
Basi bwana, hii kamera yako nzuri sana, shika mwenyewe sasa.
Ndiyo, sawa sawa.
Nashukuru.
Ndiyo.
Sasa Bwana Diouf, kitu tunachojaribu kukiongea, tunaangalia kwa mfano kama hapa tumeona Tundu Lissu ameondoka ndani ya Tanzania. Tunajiuliza ni nini hasa kilichomtoa? Amesema siko, maisha yangu hayana nini, hayana usalama hapa Tanzania. Swali, kwa nini usiende kwenye vyombo husika? Kwa nini usiende kushtaki kwenye vyombo husika? Umeona? Okay, ni nini hasa? Kwa sababu tukumbuke bado kwamba wazungu sio ndugu zetu.
Ndio.
Tukumbuke hilo jambo, yaani mzungu hajawahi na hata kaa awe ni ndugu yako. Kwa nini? Kwa sababu sisi tuna unajua Waafrika tuna ule ukweli kutokea moyoni. Nafikiri naeleweka nikikwambia hivyo. Yaani sisi tuna maisha ambayo ni really tofauti na wazungu ambao wao kila siku kila kukicha wanatutafutia figisu figisu kwa ajili ya kutumaliza watu weusi.
Ndio.
Kwa hiyo Mheshimiwa Tundu Lissu anaweza akawa ana ile tunaita moyo wa dhati kabisa kutokea ndani kwamba mimi ninaenda kushtaki, lakini ajue kwamba Waswahili wasemaga kesi ya mbuzi huwezi ukampelekea fisi ili aiamue.
Ndio. Ndio.
Yani hilo alijue vizuri sana kwamba maana yake wale watu sio watu wazuri kwetu, kwa maendeleo yetu, kwa maendeleo ya nchi yetu, sio watu wazuri kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi. Kwa tunapoongelea uzalendo, uzalendo sio kutoka ndani ya Tanzania kwenda kushtaki nje, kwa sababu ukienda kule kushtaki wale wanasema kuna usemi mmoja wa Kiswahili wanasema wanapopigana yani panzi wanapopigana ni furaha ya kunguru.
Ndio.
Umeona? Yaani panzi wakipigana ni furaha ya kunguru. Kwa nini? Kwa sababu kupigana kwao hawa panzi ndiko kunakofanya sasa kunguru yeye aweze kufaidika.
Aweze kuwanasa vizuri. Ndio.
Ehe, aweze kuwanasa vizuri. Kwa tunapoongelea uzalendo, kwa sababu lazima tuweze kujua Bwana Diouf kwamba hakuna namna ambayo mzungu atawahi kukusaidia, hakuna namna ambayo mzungu atawahi kuwa ndugu yako mpaka utoke huku uende ukapambanie kombe, tunaita kupambania kombe kule kwa wale wazungu. Na hapa mtu anielewe, mimi sipo kwa ajili ya mambo ya kisiasa na nini, tunaongelea uzalendo.
Mwalimu, siasa zimeshakwisha, zimekwisha na uchaguzi umeisha.
Ehe, yes, na uchaguzi umeshaisha. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ungekuwa unazungumzia kwamba mtu akikuhukumu kwamba unazungumzia siasa, inabidi tuanze kufikiria mara mbili mbili, kwa sababu uchaguzi umeisha.
Mhm, mhm. Ehe, ehe, ehe.
Kilichobaki kama kiongozi wa nchi alivyosema, sasa hivi ni muda wa kujenga nchi.
Ndio. Mm. Yeah, yeah.
Mwalimu, endelea sasa.
Ehe. Nashukuru sana Bwana Diouf.
Ndiyo.
Bado tunaendelea hapa kuelezea uzalendo maana yake nini. Uzalendo kama nilivyosema kwamba ni kuifia nchi yako ambayo ni ardhi mama ya huku. Kwa mfano najaribu kufikiria kama hivi Tundu Lissu ameondoka, amesema mapambano yake yeye anaenda kuyafanyia wapi?
Anayaendeleza nje ya nchi.
Nje ya nchi. Lakini nje ya nchi anayaendelezaje? Kwa mfano, ndio.
Sasa nje ya Afrika.
Kwa mfano ukumbuke kitu kimoja, angalia hii mahakama ya ICC iko kule The Hague, Uholanzi.
Uholanzi, ndio.
Sawa, ile mahakama ya ICC sijafuatilia vizuri sana, labda wewe kwa sababu ni mwanahabari utakuwa utaniambia vizuri. Sijafuatilia kama kuna majaji kutoka Afrika.
Na ile mahakama ni moja ya mahakama ambayo viongozi wengi wa Afrika ambao wanajitambua
Mhm, mhm, mhm. Yeah.
walihoji ni kwa nini mahakama ile huwa mara kadha wa kadha imekuwa ikiwapeleka viongozi wa Kiafrika na si nje ya Afrika.
Mhm. Ndio. Mhm. Mm. Ndio. Ehe. Sio nje ya Afrika.
Sasa kwa maana hiyo, sidhani kama kutakuwa na majaji wa Kiafrika.
Ehe. Eh. Ndio. Kwa mfano, ukiangalia kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa John Bosco Ntaganda.
Ndio.
John Bosco Ntaganda alikuwa ni muasi huku Kongo, lakini wengi wanadai kwamba yule jamaa ni Mnyarwanda. Sawa? Okay, kama ni Mnyarwanda, ina maana ametoka Rwanda ameenda kufanya uasi wapi? Katika nchi ya Kongo. Amechukuliwa sasa hivi yuko The Hague.
The Hague.
Umeona? John Bosco Ntaganda. Lakini wakati huo kwa nini hatuwashtaki wale wazungu kama wakina Bushi kwa mambo walioyafanya, mfano walivyoua watu pale Iraki? Mbona hapelekwi kule kushtakiwa? Nakumbuka kuna jaji mmoja aliwahi kusema kwamba kwenye hii mahakama anamhitaji Bushi aje hapa ajibu mashtaka, wakamfutia visa na passport Marekani, haruhusiwi kuingia. Umeona kwa nini? Yaani Si unaweza ukaona namna hiyo sasa kwamba mimi nadhani kwamba wangekuwa na shida au kama Tundu Lissu angekuwa na shida na watu wengine pia ambao wana shida za namna hiyo, kungekuwa na shida hiyo Bwana Diof, wao wangesema tukae chini huku na hii serikali. Kwa nini? Kwa sababu anayewatishia maisha ni nani?
Ndio swali la kujiuliza.
Ndio swali ambalo mimi najiuliza. Wanaposema maisha yao hayako salama, anayetishia maisha ya hawa raia wa Tanzania ni nani? Umeona? Zaidi sana tunaona kwamba wasema yeye ndo ana kesi, anatakiwa aende akazijibu wapi? Akazijibu mahakamani, lakini ndivyo hivyo. Okay, tuko Bwana Diof, tunaongelea uzalendo, wala hatuongelei kitu kingine. Kuna watu wanakoti vibaya, anakuambia kwamba oh, unaongea mambo ya siasa, mjinga wewe. Mimi sijali hata ukinitukana, lakini jambo la msingi ni uzalendo ndio tunaouongelea. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi ambalo nitaka tuliongea asubuhi hii kwamba uzalendo ni mtu ambaye yuko tayari kufa kwa ajili ya nchi yake. Uzalendo sio kukimbia nchi. Ukikimbia nchi, sasa nchi hii unamwachia nani? Kama yeye huyu kama Tundu Lissu, si ndio alisema ni mkombozi wa haki za wanyonge? Sasa anaenda kukomboa wapi hizo haki tena wakati amekimbia nchi? Unatakiwa upambane. Kama kweli unaona kwamba wewe una haki na kama hautendewi, unatakiwa upambane ndani ya nchi yako. Kwenda nje kwa wazungu, kwenda kushtaki kwa wazungu, hiyo sio suluhisho. Wazungu wale sio ndugu zetu. Siku zote hapa tumekuwa tukiongea na wazungu wanaficha vitu ambavyo wanavielewa na hivyo. Na kuna nini moja, clip moja nilikuwa nimeiongea, lakini naomba nirudie hii kwamba mtu mmoja alisema, aliongea kauli moja akasema kwamba the truth is no longer hidden from black people, but black people are hiding from the truth. Unaelewa maana yake? Kwamba ukweli haujifichi tena kwa watu weusi, kwamba watu weusi ukuu wa Mwafrika uko namna gani, isipokuwa tu watu weusi ndio wanaukataa ukweli sasa, yaani wao ndio wanajificha ukweli. Na ukweli Bwana Diof ni kwamba hakuna mtu muoga kusikia historia yake kama mtu mweusi.
Ndio. Make nimekuwa nikishuhudia mambo hayo kwamba mtu mweusi akishaambiwa ukweli wa kwake ama unamhusu yeye juu ya Mwafrika anakupinga kabisa kabisa. Sasa sijajua nini, lakini mwalimu, sasa tuje katika hili swala la watu ama hawa viongozi ambao wamekimbia sasa nchi. Na mwalimu, sasa hii inaleta picha gani sasa kwa taifa la Tanzania? Kama mtu anaondoka anasema kwamba anahofia usalama wake, na ili hali serikali sasa imeendelea kufanya kazi zingine baada ya uchaguzi kwa ajili ya kujenga nchi. Sasa hii inaleta picha gani sasa kwa taifa, lakini pia na wananchi waitazamaji sasa hali hii? Si kusema kwamba wanakwenda kuichafua taifa ama wanakwenda kwa msaada kusaidia taifa ama kuchafua.
Kwanza ni kuchafua. Na kitu kingine wanatengeneza, kuna kitu tunaita kutengeneza hofu, hasa kuuambia ulimwengu ule wa kimagharibi kuwa Tanzania ni mahali ambapo hapakaliki sasa hivi, kana kwamba Tanzania ni mahali pa vita. Kuna wakati wa uchaguzi tuliona wakati fulani watu walikuwa wanachukua clip za wanajeshi, sijui ni vita vya wapi vile, alafu wanaziingizia maneno, yani wakidai kwamba ni Tanzania. Unaona, kuingiza hofu kwa Watanzania kwamba Tanzania si salama sana na Tanzania kiukweli sasa hivi hapakaliki, lakini huo unakuwa ni uongo.
Kuingiza hofu kwa Watanzania.
Kwa hiyo Bwana Diof, ujue kitu kimoja tunaita propaganda. Propaganda iko namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye anafanya propaganda, umeona, yani atatumia kila njia. Ni kukumbusha kidogo wakati wa Muammar Kanali Muammar Gaddafi pale Libya. Pale Libya ilikuwa hivi, wale watu kwanza walianza kuandaliwa pamoja na huyu rais wa mpito aliyekuja baada ya Muammar Gaddafi kuuawa, walikuwa wameandaliwa na Marekani, walikuwa wameandaliwa na watu wengine. Kwa hiyo pale Libya walichokifanya, Marekani walichokifanya kwa kutumia wale vibaraka wa ndani, walichokifanya walikodisha watu wa Al-Qaeda, vikundi vile vya Al-Qaeda, wakakodisha mgambo wa Taliban, wakakodisha Waarabu fulani kutokea Mali na wakakodisha Waarabu kutokea Saudia. Alafu wale wakaenda kuandamana. Lakini wakati wanaandamana wana silaha, kuna target waliokuwa wanaitafuta.
Na katika kuitafuta hiyo target, wakati Kanali Muammar Gaddafi anaona mbona waandamanaji gani hawa wana silaha, si akaamua sasa kuingia achukue naye aamue kuwavamia, kwa sababu aliona hao sio waandamanaji, ni wahuni hao. Kwa hiyo akaamua sasa na yeye nini atumie nguvu kupambana na wale majambazi. Hilo ndio likawa kosa, ndio ukasikia NATO, umoja wa nini, majeshi ya umoja wa kujihami ya Ulaya yameshafanyaje, yameshavamia pale Libya.
Libya.
Kwa hiyo hii ni kutengeneza tension. Ndio maana unaona vyombo vya habari wanavyoongelea sio vyombo vya Tanzania, ni vyombo vya nje, DW, BBC na vyombo vingine, sio vyombo vya ndani vya hapa. Kwa nini? Kwa sababu wanataka kuuambia au kuuaminisha ulimwengu kwamba Tanzania sio mahali pekee, amini sio mahali salama. Lakini swali nikuulize, Bwana Diof. Swali langu ni hili. Kwani tulipokuwa kwenye uchaguzi wapinzani walikuwa ni wao tu?
Hapana.
Sio kweli?
Walikuwa wengi sana.
Ndiyo. Umesikia Maalim Seif anataka kwenda nchi gani? Hujasikia?
Hapana.
Umesikia Ibrahim Haruna Lipumba anataka